Karibu tena katika michezo na burudani ya Zaleo TV. Goli aliloweza kulifunga Mbwana Ally Samatta katika michuano ya UEFA limeweza kumfanya kuweka rekodi hizi mbili kubwa sana, ambapo sasa tunatarajia kukutana na Liverpool, ambapo Genk hivi karibuni inakutana na Liverpool. Lakini ni historia mbili mpya ambazo Mbwana Samatta ameandika usiku uliopita. Amekuwa Mtanzania wa kwanza kucheza katika michuano ya klabu bingwa Ulaya na pia wa kwanza kufunga goli kwenye michuano hiyo. Hata hivyo, furaha yake ya kuweka rekodi binafsi imegubikwa na matokeo mabaya baada ya klabu yake ya KRC Genk kupokea kipigo kizito cha goli 6-2 kutoka kwa RB Salzburg. Lakini Mbwana Samatta alipachika bao lake wavuni katika dakika ya 52 tu, lakini halikuweza kubadili mwelekeo wa mchezo. Baada ya muda huo walikuwa nyuma kwa goli 5-1. Awali kulikuwa na hofu juu ya afya ya Samatta na iwapo angecheza mechi hiyo baada ya kuumia goti alipokuwa akitumikia timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Burundi hivi karibuni. Hata hivyo, majeraha hayo madogo yalipona kabla ya mchezo wa jana usiku ambapo alicheza dakika 85. Mwiba mkali kwa safu ya ulinzi ya Genk alikuwa mshambuliaji Erling Braut aliyepachika magoli matatu katika dakika ya pili, 34 pamoja na 45. Katika mchezo mwingine wa kundi hilo uliowakutanisha vigogo Napoli na Liverpool, mabingwa watetezi Liverpool walikula kichapo cha goli 2-0, lakini magoli ya Napoli patikana katika dakika 10 za mwisho za mchezo huo. Lakini hii inadhihirisha kuwa Mbwana Samatta na klabu yake ya Genk itahitaji kufanya miujiza ili kupokonyoka kwenye kundi hilo na kufuzu hatua ya makundi. Historia pia haipo upande wa Genk, ikiwa hii ni mara ya tatu kwa klabu hiyo kucheza hatua ya makundi ya Champions League, haijawahi kupata ushindi hata mmoja kwenye mechi 13. Sasa katika misimu hiyo ya 2002, 2003 na 11 bila kusahau 2012, Genk ilimaliza mkiani kwenye makundi iliyopangwa na hata sasa ipo mkiani kwa kundi E baada ya kupokea kipigo kizito zaidi. Genk itakutana na vinara ambao ni vinara wa kundi kwa sasa, tunazungumzia Napoli kutoka Italia katika mchezo ujao, huku Salzburg ikivaana na Liverpool. Na chanzo ni BBC Swahili. Na kutakia siku njema, endelea kufuatilia moja kwa moja katika Zaleo TV kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na stori mbalimbali ambazo tutakuwekea. Na hii ni Zaleo TV, na kutakia siku njema.